Au ndo akasema wewe pia ni mtu wa Embu eh?
Kule mbele.
Wapi?
Mbele ya Embu.
Mbere.
Mbele ya Embu, Mbeere, karibu na Meru. Msalimia Saidi, Saidi.
Muga murume.
Muga Kaire.
Muga.
Hawa watu wenu hawa.
Murume muga atiri. Ukaikare haha thi mundu. Kĩ kĩũru mani.
Hao wote marafiki zetu. Hebu mpe kwanza alafu niregeze kipaza sauti kwa wahadhiri. Unajua sipendi kukaa na mic sana na kuna wahadhiri wenzangu hapa. Si ni wageni kidogo tu. Nimesema nitoe homa kidogo na homa. Mzee wangu umesema unaitwa nani?
Wa imani.
Wa imani. Wa imani, wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Kabisa.
Unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Kwa maana makanisa ACK.
ACK.
Unajua niliwacha makanisa zikiwa 900. Sasa sijui sasa zimefika ngapi. Kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Happy Church, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, kuna Kafarnokia, kuna hii ya Shakahola, kuna ile nyingine sijui inaitwa gani tena.
ACK ilivunjika ikaja hiyo PCE.
Oh, ACK ilivunjika ndio ikaja PCEA. Si ndio? Songa kabisa Sheikh, usiogope.
Ni kweli. Ni hapo.
Unasonga kabisa. Sasa wewe uko katika ACK, si ndio?
ACK.
Sasa una swali yote ya kuuliza kabla sijakuuliza chochote ndugu yangu? Uko na chochote cha kuuliza kabla sijakuuliza?
Sina kitu kuuliza.
Mimi nina kitu cha kukuuliza. Sawa?
Uliza.
Je, Yesu alikuwa ACK?
Sitakujibu.
Hebu sikia anasemaje 14:6 Yohana.
14 6 Yohana inasema, Yohana Mtakatifu 14 mstari wake ni wa 6.
6 Yohana. Yasemaje? Ehe. Ehe. Nakupata mwanangu.
Kabisa kabisa, 14:6.
Wewe unaitwa Saidi Mwirigi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambiaje? Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu hapa anasema wapi? Hapa.
Muoneshe, unajua wewe ni kompyuta.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Akamwambiaje? Ndiyo. Eh. Ndiyo.
Mtu
Ndiyo.
haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila Mpe mzee wangu.
Anayo.
Hayo maneno kanisani mnasomewa
Nimeisoma miaka nyingi.
miaka nyingi. Wewe kwa maana umesoma miaka nyingi na mimi sijasoma miaka nyingi, wewe utanifundisha. Yesu aliposema yeye ndio njia, na mimi naona hapa kuna njia. Je, ni njia kama hii? Ni nini maana yake?
Wapo maana iko dhahiri. Angalia, ngoja nirudie hapa 6 mpaka 9 basi, alafu kama itapata nafasi nyingine sawa, kama sitapata pia Mungu ahimidiwe milele.
Hilo andiko atakalo ufundishe mwalimu.
7 inasema kama mngalinijua mimi, mngamlijua na Baba.
Ndio.
Tangu sasa mnamjua tena mnamuona.
Ehe. Ndio.
Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue?
Aha. No.
Yaani wewe ngoja baba mwingine, wewe hani hujui kama mimi ndiye? Yaani nimekuwa pamoja nawe siku hizi zote, wewe hujui kama mimi ndiye Fadhili?
Ndio.
Haleluya. Aliyeniona mimi, sasa.
Semeni amen. Semeni amen.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni ameni ya nguvu kama watu ambao wanamjua yule Mungu.
Fadhili, Fadhili, nakupa time ufundishe. Nataka hilo andiko watu walielewe.
Walielewe.
Sawa?
Sawa. Naomba kusimama.
Sasa subiri, subiri, subiri.
Naomba kusimama.
Usisimame. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Fadhili, hebu naomba hilo andiko lisomwe vizuri. Wewe unasoma kipande ukitia maneno unayotaka wewe.
Labda
Sawa? Hebu mpe huyu maiki.
samahani.
Mpe huyu maiki kidogo.
Haya. Lakini asome kifungu baada ya kingine.
Mimi mpe huyu. Sawa? Aya, soma sasa.
Inasema Yohana 14 1, msifadhaike mioyoni mwenu,
Ndio. Moja. Inasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Subiri kidogo mwalimu. Mwanzo Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hao ni wawili, upende usipende. Kisha akasema nyumbani mwa Baba, ina maana kuna Baba na kuna nani? Na kuna Mwana. Endelea. Nyumbani mwa
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
bado ni wawili hao. Baba yake Yesu na Yesu mwenyewe. Endelea.
Kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Hey. Endelea. Anasema Yesu anaenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Nikienda kuandalia mahali, hey, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Endelea.
ili nilipo, ili nilipo mimi Muwepo,
Hey. Hey. Ili na nyinyi pale nitakapokuwa na nyinyi muwepo. Endelea.
nami niendako mwaijua njia.
Nami niendako mnaijua njia.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia.
Sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima, ila
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ya mimi. Pointi ya tatu, subiri kidogo mwalimu. Pointi ya kwanza, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hao ni wangapi? Wawili.
Wawili
Pointi ya pili, naenda zangu kwa baba yangu. Ina maana kuna baba na nani?
na mwana
Pointi ya pili. Kwa hivyo hao ni wangapi?
wawili
Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa baba ila kwa njia ya nani?
ya mimi Yesu.
Mpe maiki ajibu swali. Yesu ni njia ya kuendea kwa nani?
Kwenda kwa Baba.
Nini maana ya njia?
Nini maana ya njia?
Alikuwa alale tukanyage tupite twende kwa baba, au maana yake ni nini? Nafikiri hapo ndio utanielewa.
Sio dini.
Mimi sijasema. Oh, anampinga mwenzake. Oh. Nini maana ya njia?
Njia niwe unajua hali ya kufika mahali fulani ama uwezo wa kukuwezesha kufika mahali fulani.
Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, alikuwa anamaanisha nini?
Alikuwa anatoa mfano wa kitu ambacho watu wanaelewa kwamba ili kufikia mahali fulani mtu anatumia njia. Sasa
Ambayo njia ni nani? Ambayo njia ni nani?
yeye ndiye njia ya kwenda pale tunapotumaini kwenda kwa Mungu.
Ya kuendea mahali fulani kwa nani? Kwa hivyo Yesu si Mungu, ni njia. Takbir! Ni hivyo. Kama bado hujaelewa ni kufundisha, mpe huyo.
Takbiri mwanzo. Ngoja.
Mpe huyo. 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Yesu, subiri kidogo mwalimu. Katika kitabu cha Yohana 14:6 alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hapo maana ya njia ilikuwa haimaanishi Yesu alale tukanyage tupite. Alikuwa anamaanisha tuchukue mafunzo kutoka kwake. Ndio tafsiri hiyo. Mathayo 11:29. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe maiki.
Anayo.
Yesu anasema tujifunze kwa nani?
Kwake
Kwa kuwa yeye ni mpole
mnyenyekevu.
na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo umeelewa kwamba kumaanisha njia ilikuwa ni tuchukue mafunzo kwa Yesu, sawa? Mimi na wewe tujifunze kwa nani?
Kwake Yesu
Ili tuende kwa nani?
twende mbinguni
Kukutana na nani?
kwa Baba.
Akiwa Yesu yuko wapi?
Yesu atakuwa hapo hapo
Waislamu takbir. Sasa ashaelewa kwamba kumbe kuna Mungu na kuna Yesu.
bado.
Hivi ni vitu viwili tofauti. Swali la ngoja, swali ambalo linakuja sasa. Bado tuko kwenye Mungu. Huyu Mungu ni mtu.
Mungu si mtu.
Takbir.
Yeah.
Waislamu takbir. Yesu wewe ni mtu. Mpe huyo 18 8:40 Yohana.
Lakini sasa mmetafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa kuniua. Mpe maiki. Yesu anasema yeye ni nani?
Ni mtu,
Na Mungu si nani?
si mtu.
Takbir. Mpe huyo. Imeeleweka hiyo.
Ngoja, ngoja, tulia, ngoja wewe, ngoja, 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 ngoja.
Mpe huyu. Wewe unanipeleka tu hivi tu, sasa unanipeleka huku na huku. Kumbe unataka kunifundisha niabudu mtu mimi bana.
Hakuna mtu amekwambia uabudu.
Wewe ndio unasema tumwabudu Yesu bana.
Sikiza, sijasema.
Na Yesu si Mungu.
Sikiza.
Yesu ni mtu.
Imani ni uamuzi wa mtu. Hata ukashikiwa panga, hata ukashikiwa bunduki, pasipo kukiri kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako, hata uwe Mkristo, hata uwe Muislamu ni bure. Maana hujafanya kauli.
Ndio.
Kauli ndiyo inafanya mtu anaamini.
Sawa, hebu mpe huyu kidogo.
Sawa ndugu yangu?
Mpe huyu kidogo. Unajua kitu muhimu ni kuelewa. Bwana Yesu alivyokuja hapa hakuja akajitangaza yeye Mungu, kwa sababu hiyo ni shirki. Hakufai mwanadamu kumwabudu mwanadamu mwenzake, ni makosa makubwa sana. Kama unamwabudu Yesu uko mahali pabaya, ndugu yangu. Sisi tunamwamini Yesu, na tunamwamini vipi? Kwamba ni mtume wa Mungu, na mtume wa Mungu anafundisha yaliyo ya Mungu.
Kama unamwabudu mwanadamu, wewe uko mahali pabaya ndugu yangu, toka huko, utapata tabu sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni makosa makubwa sana. Hebu mpewe msalimie ndugu yangu hapa. Niingie 9 alafu mpishe Muhammad.
Bwana Yesu asifiwe.
Ulikuwa unaniambia nini?
Hata wewe unaweza itikia, si ni salamu?
Wapi Bwana Yesu asifiwe ni salamu iko?
Tutafika. Tutafika.
Mpaka tuko hapo.
Siwezi enda vile unataka.
Haya, mpe huyu. Mpe huyu maiki wa mwisho huku. Vipi bro?
Poa.
Mambo poa?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi ni Jackson.
Jackson.
Ndio.
Uko na swali unataka kuuliza?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Swali langu linatoka kwenye kitabu cha Kutoka 24.
24 Kutoka, msomee.
24. Kutoka kabisa, muhimu sana.
Tauhidi hiyo, twende. Naam. Muhimu sana.
Kule kwetu Nairobi tunasema muhimbi timbi kabisa kabisa.
Unaona? Ushanielewa vizuri? Twende baba.
21.
21 nasemaje?
24, naomba nisaidie na hiyo Biblia ingine.
24. Peleka hiyo Biblia nyingine.
Haya, hiyo ingine hii imeisha sana, imezeeka.
Imekatika katika. Peleka hiyo mzuri.
Imefanya dawa sana.
Hiyo imefanya kazi kubwa sana kwa muda mrefu. Ustadhi kimbia, bado kijana wewe.
Kimbia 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 kimbia.
Kimbia kimbi kimbi. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Takbir. Inaeleweka kwamba Mungu si mtu. Tunatatizana.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia.
Endelea kabisa. Wala pe maiki. Niambie baba.
Nauliza, Mungu anasema usijifanyie, sivyo?
Kabisa. Sanamu ya kuchonga.
Sanamu ya kuchonga, sivyo?
Ndio.
Sasa mimi nauliza, kwenye manyumba zenu za kuabudu kuna mwezi na kuna nyota.
Ndio. Ndio.
Je, huo mwezi na nyota ni mwezi enyewe au ni mfano?
Ni mwezi wenyewe au ni mfano? Mwanzo umesema kwenye nyumba zetu za kuabudia kuna nini?
Kuna mwezi na nyota.
Sasa wewe umesema kuna mwezi na nyota. Sasa unaambia ni mfano.
Ndio.
Wewe ndio useme sasa. Wewe unaiona kwamba ni mwezi ama unaona ni mfano? Wewe kivyako wewe. Kabla sija kujibu. Huo unaona nini kwenye nyumba zetu za kuabudia?
Huo sio mwezi, ni mfano.
Huo unaona mfano wa
Mfano wa mwezi na mfano wa nyota.
ndio na nini? Ehe.
Na andiko limesema kwamba usijifanyie.
Ndio.
Ndio.
Usijifanyie nini?
Usijifanyie sanamu ya, hebu rudia hiyo andiko.
Sanamu ya kuchonga.
Unajua ni mtu wa kule kwetu. Sasa Kiswahili huwa inatutatiza.
Naam.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote
wala mfano wa kitu chochote.
Sawa.
Ndio.
Hiyo tunaona juu ya msikiti ni mfano au si mfano?
Tunaiona juu ya msikiti.
Ni nini?
Mimi sijaiona.
Wewe hujaona alama ya mwezi na nyota wewe?
Sijaiona. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Pointi yako nini?
Nauliza, ninyi mnadai ni watu wa kweli, mbona mnaweka alama ya mwezi na nyota juu ya msikiti?
Aha, mbona mnaweka alama ya mtu? Unaona sasa swali limeenda shule sasa. Unaona? Kumbe anajua kuuliza swali vizuri. Mpe huyu maiki. Mpe huyu maiki. Naingia 9 mwanzo alafu tunajibu swali.
kabisa.
Waislamu takbir. Hebu tujuane Waislamu. Waislamu nyosha mkono. Kila Muislamu nyosha mkono. Takbir. Shusha. Waislamu, swali hili ni swali zuri kwa sababu hatuwezi sema ni uongo. Iko misikiti kipita juu kuna alama kama alivyosema ya mwezi na nyota, anataka kujua hiyo ni nini? Si ni swali zuri kabisa hilo? Sasa kwani unafikiri tutakwepa hapo? Na Qur'ani inasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukujaacha chochote katika kitabu. Lakini Waislamu, kwa sababu muda tuko nao na walimu tuko nao wengi hapa, insha Allah, mwanzo taka tufanye zoezi letu kama kawaida yetu kwamba tunaweka mfuko wa dawa dakika 2, tuweke mfuko wa dawa, tujibu swali, Tuweze kuelekea inshallah. Sawa Waislamu? Tuko pamoja Waislamu? Kila siku tunasema madhali tuko hapa kuna vyombo vinahitajika. Unaona juzi tumechangisha kuhusu spika. Alhamdulillah spika hizi zimekuja mbili, zimepatikana. Kila ambacho ni tatu. Alhamdulillah kuna ndugu yetu mmoja ameongoza nyingine ya tatu. Kwa hivyo ina maana kuna vyombo tunahitajika viwe viko kamili. Hapa leo tukifunga vyombo sauti inaenda kila sehemu. Sio hivyo tu, kuna kundi lingine linafaa liwe Likoni. Yaani ukiingia Mombasa unasikia Uislamu tu. Ukifika Mtwapa usikie Uislamu, kwa barabarani unasikia Uislamu. Kwa hivyo Waislamu, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweke mfuko wetu wa dawa kwa uchache. Leo tuweke shilingi 7,000 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapatikane Waislamu watano, shilingi 500 500 kwa ajili ya Allah, wengine 200 200 kwa ajili ya Allah. Tuweke mfuko wa dawa, tujibu swali ambalo liko kwenye meza Waislamu inshallah. Nani wa kwanza sema 500 kwa ajili ya Allah atatoa? Nani wa kwanza Waislamu? Barakallahu fikum. Jazakumullahu khair. Nani Muislamu wa kwanza anasema shilingi 500 au shilingi 1000, 200 kwa ajili ya Allah? Tembea Muislamu inshallah, tuweze kuweka mfuko wetu wa dawa kama kawaida. Ama unaweza kutoa hiyo 7,000 wewe peke yako kwa ajili ya Allah, wallahi ni khairi kubwa. Wewe njoo tembea Muislamu inshallah. Jazakumullahu khair. Ndugu yangu hapa namuona, Allah kubariki, Allah kujaza kila la khair. Tumepata 200 hapa kwa ajili ya Allah. Tembea Muislamu inshallah. Barakallahu fikum. Kazi nzito hii. Tembea Muislamu inshallah. Tuangalie tumekusanya nini? Ni 500, ni 200, ni 100, ni 1000 kwa ajili ya Allah. Tembea Muislamu inshallah. Tufanye hili zoezi ndugu yangu. Mungu akujaze kila la khair. Barakallahu fikum. Tembea Muislamu inshallah. Tembea Muislamu. Lete kwa ajili ya Allah. Kuna namba ya simu hapa. Tembea Muislamu. Barakallahu fikum. Allah yubarik. Jazakumullahu khair. Allah yubarik. Barakallahu fikum. Tembea Muislamu.
Mimi kama nani?
Muislamu.
Najua ya kwamba Yesu ama Isa ni dalili ya kiyama, ya kwamba Yesu atakaporudi, unajua ya kwamba hii ni dalili ya kiyama kimefika. Kweli si kweli?
Kweli.
Ni kweli eh? Sasa je, hebu msomaji nisaidie hapa kidogo. Nisaidie kidogo hapo. Kama sijakosea, hebu 43:61 Qur'ani.
43 43:61.
61. Ndio, legeze kipaza sauti eh?
43:61.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, 43:61.
Ndio.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nakupata.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa Ndiyo.
Msikifanyie shaka.
Mpatie kwanza mic kule pole pole. Huyu ni Mtume Muhammad anasema, hebu nisikize hapa ndugu yangu. Anasema yeye Yesu ama yeye Nabii Isa ni dalili ya kiyama. Yaani msikifanyie shaka. Unasikia eh? Yaani kuja kwa Yesu ni dalili ya kiyama. Waislamu ama watu wasikifanyie nini? Ndugu yangu, wasifanyie nini? Rudia hapo wasikie sasa.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Ndiyo. Mpe.
Hii ndio
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
iliyo Mpe. Muhammad anasema ama anawaambia watu yeye Yesu ndio dalili ya nini?
Ya kiyama.
Msikifanye nini?
Msifanyie shaka.
Na mlifanye nini?
Nifuateni.
Nani huyo afuatwe?
Huyo Yesu.
Anayesema ni nani? Asome mwenyewe.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa.
Ehe, weka mic kwa mdomo. Na kwa kweli yeye Nabii Isa.
Unasikia?
Ehe.
Yeye Nabii Isa alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
Ndiyo. Ehe. kutukaribia. Msikifanyie.
Msifanyie shaka.
Nani mwenye kusema hayo maneno?
Si yeye anasema.
Ndugu yangu, huyo ni Mtume Muhammad anawapa maelekezo ama anatupa maelekezo. Maiki mali yako nakuja tu, sio na wasiwasi. Maiki mali yako. Anasema msikifanyie shaka. Sawa eh?
Mwalimu, si kuona mwisho imeandikwa na nani?
Sasa tunasema hivi, Qur'ani imeteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Kwa hivyo Qur'ani inakuweka inasema ya kwamba Yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinakaribia, msikifanyie shaka, na nifuateni, yani mumfuate Mtume Muhammad, na hii ndiyo njia iliyonyoka. Hiyo njia iliyonyoka ni gani? Qur'ani 6:126. Nikae chini kidogo.
Qur'ani 6 Qur'ani 6:126.
126. Hebu sikiza hapo ndugu yangu,
6:126 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
inasemaje baba? Ndiyo,
Qur'ani 6:126 inasema hivi: na hii dini ya Uislamu
nakupata. Ndiyo. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyofanya nini?
Ndiyo njia ya Mola wako
Iliyofanya nini?
iliyonyooka.
Kumbe Uislamu ni dini ya Mungu iliyofanyaje?
Bila shaka
Ehe.
tumezifafanua haya
Ehe. Qur'ani imesema hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyofanya nini?
iliyonyooka.
Kwa hivyo ukitaka njia iliyonyooka ni dini gani?
Muislamu sasa
Kwa hivyo wewe unatakana uwe nani?
sahi, ngoja kwanza.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, bihi nasta'in ala amuri dunya wa dini wa ba'd. Wa imani, habari, uko salama?
Yes, safi kabisa.
Ndugu yangu hapa Ustadhi Abubakar kutoka Nakuru amefundisha somo kuhusu Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa.
Mara ya kwanza,
Umesikia maneno kama hayo?
mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza kusikia. Wewe unajua Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mmoja kabisa.
Kabisa.
Sifa zake unazijua? Unajua Waimani? Hebu nisikize kidogo. Unajua hapa duniani kila mmoja, maiki ni yako, shika tu maiki. Hapa duniani kila mmoja anasema Mungu mmoja, lakini sasa sisi Waislamu tunasema Mungu mmoja, Wakristo wanasema Mungu mmoja, Baniani pia anasema Mungu mmoja, lakini kumuuliza Baniani Mungu yupi, anasema ng'ombe. Muislamu ukiulizwa Mungu yupi, anasema Allah. Wewe kama Mkristo ukiulizwa huyo Mungu ni yupi, unasema ni nani? Wewe kama Mkristo ukiulizwa huyo Mungu ni yupi, utasema ni nani? Mungu wa Kristo ni nani? Anaitwaje?
Pita hiyo, pita hiyo.
Eh? Nipite kidogo. Unajua hapo kama pengine hujapaelewa vizuri, ndio tunatakana tufundishane hapo. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tunafaa kufundishana ni watu kumjua Mungu mmoja. Hebu sikiza Qur'ani inasemaje?
Qur'ani
21:25
21:25 Qur'ani.
inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Ndio.
21:25.
Suratul Anbiya.
Na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote
Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukutuma kabla yako mtume yeyote, endelea,
ila tulimfunulia kwamba
isipokuwa kila nabii, kila mtume alifunuliwa ya kwamba nini?
hakuna aabudiwaye ila mimi,
Hakuna aabudiwaye ila mimi. Sasa Mungu mwenyewe anasema hakuna aabudiwaye ila mimi.
basi niabuduni.
Niabuduni, mpe maiki. Haya ni mafunzo ya Qur'ani kwamba Mungu yeye anasema aabudiwe yeye peke yake. Tunaelewana vizuri?
Sawa.
Sasa sisi tunafaa tufundishane kuhusu huyo Mungu mmoja ni yupi, kwa sababu tukishamjua huyo Mungu, haya hizi njia nyingi, dini nyingi zote zitaisha, itabaki dini hii moja peke yake. Tunaelewana? Sasa wewe kwa mujibu wa Biblia au kwa mujibu wa Kristo, Mungu naye muabudu ni nani? Naona kuna ndugu anamjibia huko. Karibu bro, karibu, saidie. Pita pale ukamsaidie.
Tunakaribisha kabisa
Tunakukaribisha pale. Hicho kiti pia Ustadh Muhammad, ongeza kiti pale. Keti hapa, upeane kiti hicho. Wageni tunakaribisha.
kabisa.
Kitu cha kwanza kabisa watu wanatakana kumjua Mungu kabla ya kila kitu. Huwezi kufanya ibada kama hujui naye muabudu ni nani. Na huyo Mungu ni lazima ajulikane, kuna sifa zake ambazo yeye Mungu anazipenda. Hebu mpe huyu maiki amsaidie. Habari yako bro?
Nashukuru, niko
Uko salama?
Naitwa Omar, na wewe?
Naitwa Fadhili.
Fadhili.
Naam.
Muislamu, Mkristo?
Mimi ni Mkristo damu.
Wewe Mkristo damu kabisa.
Damu. Kabisa.
Kuna swali nilikuwa namuuliza mzee wangu hapa.
Uliza tena.
Nimemuuliza, sisi Waislamu Mungu tunamuita kwa jina la Allah na ni mmoja. Sawa?
Yeah.
Nyinyi Mungu wenu kama Wakristo ni nani?
Sisi tunamwamini kama Yesu Kristo ndiye Mungu.
Eh?
Yeah.
Kwamba Yesu Kristo ndiye Unalo andiko Yesu anasema mimi ni Mungu?
Ndiye Mungu. Zaidi ya 10.
Toa.
1 Yohana wa kwanza 5:20.
Alafu unielewe swali nililokuuliza. Unalo andiko Yesu anasema mimi ni Mungu? Hilo ndio swali nililouliza. Msomee.
Yohana wa kwanza.
Haya, Yohana na Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Inasemaje?
Mwalimu, acha nifike.
Haya, ngapi ngapi?
Ngapi ngapi? Moja moja. Aya 1:5-20.
1:5-20. Tuone Yesu anasema mimi ni Mungu.
Haya.
Yaani swali langu Yesu aseme yeye ni Mungu.
Moja hiyo. Aya 5:20 mwalimu.
Ndio.
Aya inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake, yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ehe. Ehe. Ndio.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Mpe maiki. Andiko linasemaje ndugu yangu Fadhili?
Inakuelezea tangu mwanzo
kwamba
tumemjua aliye wa kweli,
Ehe.
naye ndiye Yesu Kristo, Mungu wa kweli.
Ehe. Ehe. Anayeeleza hayo maneno nani?
Ni mtume wake.
Mtume wake yupi?
Yohana.
Aliyachukua kwa nani hayo maneno? Mafundisho ya Yohana aliyachukua kwa nani?
Nitakuuliza mimi katika hilo swali lako dogo.
Nataka unielewe kwa nini nakuuliza hivyo, kwa sababu swali langu nimekuuliza wapi andiko Yesu anasema mimi ni Mungu?
Hiyo
Sasa subiri. Kwa hivyo kama Yohana ambaye ni mtume wa Yesu, sawa, anasema kwamba Yesu ni Mungu, bila shaka hao mafunzo ameyachukua kwa nani? Kwa mwalimu wake, sawa?
Amechukua kwa mwalimu wake.
Sasa mwalimu wake ambaye ni Yesu, lipi andiko anasema yeye ni Mungu?
Fungua Yohana 14.
Yesu aseme mimi ni Mungu.
Yohana 14.
Ndio.
Inasema hivi.
Ehe.
14 ngapi? Ama nisome tu. 14 ngapi? Moja. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu,
Mnamwamini Mungu,
niaminini na mimi.
Niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Sawa.
Kama sivyo ningeliwaambia.
Ehe.
Maana naenda kuandalia mahali.
Ndio.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Endelea.
Anasema ni
Anasema tosha.
Anasema atakaribisha Yesu mwenyewe hapo ndiye anayeongea.
Nani huyo?
Anasema atakaribisha Kwake.
kwake. Ehe.
Aha, endelea.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Naam. Ndio.
Nami niendako mwajua njia.
Ehe.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Naam. Ndio, kweli
Mtu haji kwa Baba
Ndio.
ila kwa njia
ya mimi. Mpe maiki.
Anayo.
Nataka andiko Yesu anasema mimi Mungu.
Sikiza. Usiwe na haraka.
Mimi nimesema tu.
Ngoja basi.
Haya.
Kifungu kinaendelea bado. Haya, tuendelee.
Inasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
No.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona.
Ndio.
Anasemaje hapo? Mngalimjua na Baba, Mngalinijua na mimi.
Ehe. Ni wangapi hao?
Sikiza. Sikiza kwanza, usiwe na haraka.
Haya.
Na anasema mnamuona na tena mnamjua.
Ndio.
Huyu Baba ambaye anaenda kumwandalia makao ndiye ambaye anaongea na nyinyi, ambapo mnamuona na tena mnamjua.
Ndio.
Kwa hivyo anamwambia huyu ni mtume wake Yesu. Anamwambia,
Ngoja, sijasikia vizuri hapo. Huyo ni nani?
Ni mwanafunzi.
Ehe, wa nani?
Okay, wajua kulingana wewe venye unaelewa mtume ni tofauti na mimi.
Mimi nauliza tu, yani kama sielewi lazima niulize kidogo.
Filipo anamuuliza Yesu, wewe unatuambia unaenda kwa Baba, sisi tunataka tumuone huyo Baba, hiyo yatutosha.
Naam.
Akamwambia, wewe mnamjua na sasa hivi unamuona.
Ehe. Ndio. Ndio.
Ina maana kwamba unayeongea naye ndiye, usiwe natafuta mwingine.
Hiyo maana umeitoa wapi? Hebu rejelea andiko mwanzo. Hilo andiko aliyotoa lianze vizuri.
Ngoja nikusomee mwenyewe.
Subiri. Mpe, hebu nisomee vizuri la andiko. Tumfundishe.
Inasema nianze pale pale moja.
Pale pale moja, 14 ngapi?
Moja.
14:1 Yohana. Twende.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu.
Anayezungumza mpe mic kwanza. Anayezungumza maneno hayo nani?
Yesu mwenyewe.
Anasema msifadhaike mioyoni
Mwenu.
mnamwamini nani?
Mwaminini Mungu.
Haya, mpendelee. Mnamwamini Mungu,
Niaminini na mimi.
niaminini na mimi. Mpe maiki. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sawa? Kwa hivyo ikiwa Yesu anajua kwamba kuna Mungu alafu kuna ye,
Okay, kuna yeye kulingana na wewe sasa.
Andiko sio mimi, mimi sijaongeza. Mimi nakuhoji kulingana na andiko.
Maana
Subiri, subiri kidogo. Wajua hilo andiko liko wazi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Ni wangapi hao?
Kuna kitu pale naomba uelewe.
Ni wangapi hao?
Moja kwanza, manake wewe unataka nikujibu kulingana venye unataka, lakini
Jibu kulingana na andiko, sio kulingana ninavyotaka mimi.
maana Mungu jina, yani neno Mungu ni title. Ni title kama vile rais. Kwa hivyo ule rais anale jina. Mungu ni title.
Sijauliza Mungu ni nini. Hebu mpe huyo. Swali langu lilouliza mfano Suratu Taha sura 20 aya 13 anzia hapo.
20:13.
20:13. Hilo ndio swali langu.
Nimefika
Sasa nakupa mfano sasa. Twende.
nami nimekuchagua
Mungu anamwambia Musa, nami nimekuchagua kuwa wewe Musa ni mtume.
kuwa mtume, basi yasikilize unayoletewa,
Basi sikiliza unayoletewa, endelea.
yanayofunuliwa kwako, yaani wahi.
Ehe, endelea.
Kwa yakini mimi
Mungu anasema kwa yakini, innani ana Allah, kwa yakini mimi.
ndiye Mwenyezi Mungu anayo.
Mpe maiki. Ndani ya Qur'ani Mungu yuko wazi, anamwambia Musa, mimi ndiye Mungu. Sawa? Sasa ili Yesu awe Mungu, toa andiko ndani ya Biblia, Yesu anasema mimi ni Mungu. Kama hivyo, mfano kama yani wazi tu, mimi ndiye Mungu. Toa andiko.
Ndio hiyo Yohana, hiyo naikataa, ndio anasema yeye ni Mungu.
Irejelewe.
Haya, soma tena.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu.
Mpe maiki. Tumesema anayezungumza maneno hayo ni nani?
Wajua wewe unataka
Nijibu swali baba, usitake kukwepa.
Yesu ndiye anayenena hapa na ananena na wanafunzi wake akimwambia mwaminini Mungu.
Anasemaje? Akisemaje? Ehe. Akimwambia nini?
Namwamini.
Mnamwamini Mungu, niaminini na nani?
Ehe. Sasa hakuna tofauti kwa sababu moja ni, sikiza, moja ni past, ngoja, moja ni past tense, ile nyingine ni present tense, bro.
Tofauti iko. Tofauti iko hivi.
Hakuna tofauti.
Subiri, subiri.
Ehe, niko sawa.
Ninyi wa Kristo lakini mko vipi?
Si ni kweli.
Wallahi sisi na Mungu awaongoze. Hizi akili zenu, yaani hiyo mambo ya chekechea kabisa. Kiswahili tu ambao ni chepesi tu.
Huko umeenda mbali.
Yaani angalia mimi nikisema hivi, angalia, subiri kidogo.
Ngoja ndugu, naomba, naomba.
Samahani basi.
Ehe.
Sawa? Samahani inaweza kuwa nimekosea. Sawa? Lakini hapo nikisema mnamwamini Muhammad, niaminini na Mungu. Mnamwamini Saidi,
Saidi ambapo ni jina la ule mwingine, lakini hapa anaongea kuhusu title ambapo atakuja kupeana mwenye ile title ni nani.
Ehe. Kwa hivyo hapo ina maana bado ametajwa title lakini bado hajatajwa Mungu ni nani, sawa?
Hajamwelezea Mungu mwenyewe ndiye nani, lakini unaposhuka ukiendelea kusoma,
Ehe. Sasa subiri. Nataka uniweke mahali pazuri. Sasa mimi nataka nikufuate unavyotaka, sawa?
Si venye na
Vile unavyotaka ni kwamba hiyo Mungu ni title, bado jina halijatajwa. Ina maana kama ni kinaya, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sasa hapo kabla tuende kuangalia hiyo sifa ya huyo Mungu aliyekuwa anakusudiwa ni yupi, sawa? Hapo tumepata vitu vingapi vinafaa kuaminiwa,
Okay, viwili
ambayo ni Mungu na nani?
na mwana
Ambaye ni nani wa mwana?
Yesu Kristo.
Sasa Yesu ni nani?
Yesu ni mwana,
Sio nani?
bado ndiye Mungu.
Hey, ileke baba.
Na wacha kaileke, usiende huko, twende kulingana na neno.
Subiri baba.
Ngoja, unajua hili neno unataka kulirukisha kwa haraka.
Mimi silirukishi.
Haya, sikiza, ngoja, naomba nisome mimi mwenyewe mpaka mahali alafu tuangalie.
Haya, soma mwenyewe.
Na neno la Bwana linasema hiyo Yohana kuanzia 10 na hiyo Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu,
Soma mwenyewe. Ehe. Msifadhaike mioyoni mwenu. Isome vizuri, mimi naiona.
mnamwamini Mungu,
Mnamwamini Mungu.
sawa, niaminini na mimi.
Ehe. Niaminini na mimi. Yaani kama vile bwana hivi, kama kawivu fulani mfano tu. Mnamwamini Mungu, basi na mimi pia mniamini. Endelea.
Alafu anasema mbili, nyumbani mwa baba yangu,
Nyumbani mwa ehe.
baba yangu, kama kulingana venye wewe kwamba kunaye baba na mwana, sawa.
Endelea, endelea baba.
Haya, mna makao mengi,
Ehe. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi.
kama sivyo ningaliwaambia.
Kama sivyo mngali. Naomba niulize swali kidogo tu kabla hujaendelea. Huyu baba yake Yesu ni nani?
Baba Yesu ni Mungu,
Kwa hivyo kuna baba na kuna nani?
kuna mwana Yesu Kristo.
Ambaye ni nani? Mungu ni yupi hapo?
Yesu ndiye, yeah.
Ala. Kwa hivyo alijizaa mwenyewe.
Mungu huwezi kufananisha na mwanadamu kama venye unafananisha.
Wewe na babako, babake ni nani?
Ngoja. Mungu ni tofauti.
Kati ya wewe na babako, babake ni nani?
Upande wa Mungu ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu lazima ajamiane na mwenzake ili mtu atokee, lakini Mungu anao uwezo wa kufanya jambo lolote kulinge.
Kama
Maana tunaporudi nyuma, lakini tungemaliza ile ya kwanza ndio tukuje hii, maana sasa tutaruka.
bado tuko kwenye topic ya Mungu.
Tuko pale tunamwona malaika anakuja kwa Mariamu anamwambia utamzaa mwana, na mwana Mariamu anamuuliza nitazaa vipi na sijui mwanaume?
Ehe. Akashangaa.
Anamwambia usiwe na wasiwasi, maana Mungu anao uwezo.
Ehe. Yaani unaona maneno unazungumza ni mazuri sana. Kwa hivyo naomba yasomwe. Yaani ili unifundishe vizuri, naomba yasomwe.
Ngoja, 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 ngoja.
Haya maneno matamu sana. Mimi nayapenda hayo maneno.
Maana wewe unataka turuke kwingine.
Naomba yasomwe.
Mwanzo tumalize
Bado tuko hapo hapo, bado hatujatoka kwenye mada.
mada ya kwanza.
Mada bado ni hiyo hiyo. Kwa sababu
Tutarudi hapo hapo kwa Mariamu, tutarudi.
Huyo Mariamu si ndio anaenda kuzaa Mungu, si lazima tuangalie alivyomzaa.
Maanake tukianza hapo kwa Mariamu tutarudi kwa Isaia 9:6.
Ukitaka rudi.
Haya.
Kwani mimi nitakukataza mimi?
Haya, fungua Isaya 9:6.
Si mimi nataka uende huko. 9:6 somee.
Isaya 9:6 amekupatia mpaka risasi.
Naam. Unaona? Bado mimi nifyatue tu.
Kabisa kila kitu. Basi.
Tari kubwa sana.
Inasema 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Naam. 9:6 inasemaje? Mpe maiki. Nifundishe hicho kipengee mwanzo.
Ngoja.
Na mimi najua mimi mwanafunzi mdogo sana.
Mwanafunzi, kwa hivyo kama mwanafunzi kweli,
Kwa hivyo mahali pakishazungumza tu nataka nisomeshe.
subiri.
Haya, endelea.
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
tumepewa mtoto mwanamume,
Tumepewa mtoto mwanamume.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Utakuwa begani mwake. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Maiki, anataka maiki.
Jina lake ataitwa nani? Soma tena.
Inasema ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Naam, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Anataka hapo, mpe, mpe. Mungu mwenye nguvu.
Haleluya.
Amen.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nenda kwa pointi, fundisha ama niulize swali katika hilo andiko.
Neno linasema mtoto mwanaume
Amefanyeje?
amezaliwa.
Lini?
Sikiza,
Huo wakati anazungumza, hilo andiko liko katika kitabu cha nabii Isaya. Yesu hajaja. Andiko alisemi kwa ajili yetu mtoto atazaliwa, ingekuwa ni utabiri kwa sababu Yesu bado hajaja, lakini amezaliwa tayari, past tense. Kwa hivyo tayari ashazaliwa. Sasa wewe nijibu, ikiwa huyo ili awe Yesu, je, Yesu alizaliwa wakati wa nabii Isaya?
Yesu alikuwepo kabla ya mwanzo.
Eh?
Fungua Ufunuo wa ngoja.
Fadhili, Fadhili,
Wewe una maka.
subiri kidogo, subiri kidogo, hatuendi hivyo.
Tulia basi. Nataka nikupe jibu kwa hilo.
Angalia, tusaidiane. Mimi nataka unisaidie mimi, kwa sababu Biblia ni kitabu kitakatifu. Hebu nisikize mimi mwanzo.
Nakusikiza, tuendelee.
Fadhali Biblia ni kitabu kitakatifu, hakifai kuchanganya watu. Nimeuliza swali, Yesu alizaliwa wakati wa nabii Isaya?
Yesu
Hatuzungumzie kuwepo, tunazungumzia kuzaliwa.
ngoja, nataka nikupe, yaani wajua swali lako nataka nilijibu kulingana na maandiko yenyewe.
Aya
Ndio maana nataka utusomewe kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:18.
itasema kwamba alizaliwa wakati wa nabii Isaya.
Venye nimekuambia, anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hivyo alikuwepo kabla.
Sijauliza Yesu ni nani, nimeuliza Yesu amezaliwa wakati gani?
Sikiza.
Unanielewa? Yesu amezaliwa wakati gani? Sijauliza yeye ni nani. Unanielewa vizuri? Yesu amezaliwa wakati gani? Tunataka date of birth. Sijui unanielewa? Ya Bwana Yesu alizaliwa wakati gani? Wakati wa nabii Isaya ama wakati gani? Ndio swali niliyouliza.
Ule ulikuwa ni unabii ambao ulitimia wakati malaika alikuja kwa Bikira Mariamu.
Asante. Unabii unafaa usemeje? Atazaliwa au amezaliwa?
Okay.
Kwa mfano, kwa sababu unabii mimi nakubali huko Mika 5:2, mpe huyo. Hiyo ndio unabii huo. Sikiza maneno hayo. Biblia kama hujui tukufundishe. Hiyo unabii
Mika 5:2 ataelewa tu pole pole.
inasemaje? Ataelewa vizuri.
Mika 5:2, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
Inasemaje baba? Wewe endelea. Bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kati ya maelfu za Yuda. Endelea.
kutoka kwako wewe atamtokea mmoja
Kutoka kwako wewe atanitokea. Huo unabii, atanitokea. Bado tunafahamiana vizuri. Atanitokea mmoja ambaye
atakayekuwa mtawala
atakayekuwa mtawala katika Israeli.
katika Israeli.
Sawa. Sasa wakati wa nabii Mika kunatoka utabiri. Hilo andiko ni unabii ama si unabii? Hebu mpe mic. Huo ni unabii ama si unabii?
Ni unabii.
Asante, mpe huyu.
Ngoja.
Mpe huyu. Sasa tunataka huo unabii utimie. Mpe huyu.
Vitabu vyote vya kale nitampa.
Mpe huyu. Mpe kidogo, mpe kidogo.
Ngoja, naomba nikujibu.
Sasa sijamaliza kuuliza, unanijibu nini sasa? Huo kama tumekubaliana kwamba ni unabii, lazima unabii utimie. Si ni kweli? Sasa kutimia kwa unabii ni Mathayo ngapi mwalimu?
Mathayo 2:6, naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda huwa mdogo kama katika madume wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
2:6. Nayo Bethlehemu katika nchi ya Yuda. Endelea. Watu wangu wapi? Sasa wakati wa Bwana Yesu unabii unatimia kwamba Yesu ni mchungaji wa wana wa Israeli. Sasa katika kitabu cha Isaya 9:6 inasema amezaliwa mtoto kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Hilo andiko halizungumzii unabii. Andiko linazungumzia story ambayo ishapita. Kama humjui ni nani, tukwambie ni nani ambaye alikuwa ashazaliwa. Jina lake nalijua mimi na liko ndani ya Biblia. Mpe maiki.
Haya, Sasa tutoke kule, tuko tushatoka kwenye mada, turudi kwa ile Yohana 14.
Turudi kwa Yohana 14.
14.
Kwa hivyo tuachane na swala la kuzaliwa kwa Yesu.
Sasa hapo hakuna mtihani.
Hapo ina mtihani. Date of birth mtihani sana. Sijui kama kutapatikana kitambulisho cha Bwana Yesu.
Hapo ni dhahiri shahiri. Ni dhahiri shahiri, lakini ni vile wanataka kuroga wacha.
Haya, rudi katika 14.
Tuko 14. Naomba nisome.
14:1. Twende.
Anasema 14 mstari wa inasema, nami niendako mwaijua njia.
Ehe.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi utaijuaje njia?
Naam. Ehe. Ehe.
6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Naam. Kweli. Ehe. Mtu ila kwa njia.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Ehe.
Kama mungalinijua mimi, mungamlijua na Baba.
Ndio.
Tangu sasa mnamjua tena mnamuona.
Naye tena mnamuona, sawa?
Huyu Baba mnamjua na hivi sasa mnamuona.
Ehe. Ndio.
Hapo natumai kuna kitu unapata, unaelewa. Anasema Tomaso anamwambia Yesu, huyu Baba ambaye unatuelezea sisi tunataka tumjue.
Tufahamishe. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ambaye mnanijua na tena mnaniona.
Naam. Naam.
Hapo chini naomba nimalize vizuri ndio niweze kuelewa vyema.
Haya, maliza tu.
Filipo akamwambia, Bwana, yatutosha. Baba, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue?
Naam. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Fundisha.
Wakristo, haleluya. Usiwe na uoga bana.
Fundisha baba. Baba, nifundishe mimi hilo andiko.
Haki
Kuabudiwa kwa haki ila Allah, ila Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ila Allah, ila Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwanaye Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwanaye Mungu.
Na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu,
Na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume.
bali ni mtume. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Waislamu takbir! Abona Waislamu sisikii jamani. Waislamu takbir! Ndugu yangu umeshasilimu, katika majina ya Kiislamu ni gani, ni ipi unayoipenda? Kuna majina mazuri mazuri, kama sasa hivi tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko katika mwezi wa Shaaban, au sio? Pia vile vile kuna majina kama Muhammad, jina tukufu, Ibrahim, Ismail, Isaac, Yakub, majina mengi mazuri tu. Unapenda gani?
Ibrahim.
Ibrahim, baba wa imani. Takbir, takbir Waislamu. Mashaallah, hii ndio kazi, hii ndio muhimu wa kazi ya dawa. Lau kama dawa haingelikuwepo, angepatikana wapi ndugu yetu leo akaweza kusilimu katika hadhara, katika uwanja wa hadhara? Jamani, neema sio neema Waislamu, neema sio neema. Mashaallah, hata tutakaporudi kule Rift Valley tutaambia jamani, kule pwani kuna watu wanaofanya kazi si mchezo. Unaona, kuweka dawa hivi, kufunga spika, mtu anakuja saa 9 anaanza kufunga spika, amewacha shughuli zake, ni kazi kubwa kabisa, anapata kofia ya pili. Waislamu takbiri! Waislamu kwa kifupi, insha Allah.